Kiongozi wa chama cha Roots George Wajackoyah ameirai serikali kuwekeza katika ukuaji ama ukuzaji wa ubunifu katika mmea wa hemp, yani cannabis, akisema kwamba una manufaa mengi ya kiuchumi ya taifa. Akizungumza katika kongamano la pili la kibiashara na ubunifu la Kilifi ambalo liliwavutia waonyeshaji zaidi ya 200, Wajackoyah aliongeza kuwa mataifa mengi yaliyostawi kama vile Canada, Israel na India yamenufaika kwa kiwango kikubwa kiuchumi kwa kutilia mkazo ukuzaji wa mmea huo.
Original from Kilifi. Asante.
After this I request na request tena na tena.
He came to the coast, he did what he did, he moved to Kilifi.
Let us support one another with realistic ideas. You see, hufai kumpinga mwenzako akisema wacha tuangalie opportunity kwa wapi, jifikirie mwanzo and then do your own research, then baadaye conclude on yourself.
Hii dunia imetengenezwa na uvumbuzi, na kwa sababu tumeanza hiyo njia ambayo imesaidia wengine kule kwingine kuboresha nchi yao na kutafuta mbinu ya kuteta na changamoto zao, nafikiri kama jamii tuko laini sawa.
Innovation is not all about IT or anything. Innovation could be anything, even creating something whereby you can cross the other channel without swimming or using a boat. That's still innovation.
It's because of innovation, Indian innovators, young men and women who went to innovate science, to make points on science that could bring reality and economic realization, that they came up to start clinics to cure AIDS out of hemp oil. We have the industrial aspect of hemp, and then you have the weed aspect, which is TNC oriented.
Haya, mtazamaji, taarifa hiyo ndio inatutamatishia taarifa zetu za mbiu ya KTN. Utapokea taarifa zaidi mwendo wa saa 1 ukiwa naye Ali Manzu. Kutoka kwangu na wote waliofaulisha taarifa hizi, sina la ziada, nasema asante sana. Jina langu ni Zubeida Kananu na kutakia alasiri njema. Kwa heri.